Ndani ya siku 4 ngoma hii imeweza kufanya maajabu ndani ya siku 4. Cha kwanza, ngoma hii imeweza kufikisha viewers milioni 2, viewers milioni 2 huku ikiwa na likes, watu walio likes ni watu 56,000 walio like hii video, yani walioipenda, na inaonyesha wazi kabisa kwamba ngoma hii inafanya vizuri zaidi. Ukiachilia mbali na hivyo, ni kwamba aliyekuwa anang'ang'ania namba moja ilikuwa ni Mbosso Darasa la Saba, ambapo tunaona amepigwa chini na Diamond Platnumz na ameshika nafasi za chini. Kwa hiyo tunaona Simba alikuwa ameng'ang'ania namba mbili kwa muda mrefu sana, lakini baada ya muda sasa hivi ameamua kushika namba moja kupitia upande wa YouTube. Na hata ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba katika hii chati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri katika upande wa YouTube, kwa sababu kuna trending, tunaona amemshusha chini Mbosso na yeye ameshika namba moja. Alafu namba mbili ni Mbosso Darasa la Saba. Namba tatu ni ya kwake Zuchu. Zuchu naye ameingia top 3 akiwa na nyimbo yake Bado Nakupenda. Alafu namba nne ni Dulla Makabila Dakika Moja. Alafu namba tano Asante kwake Nandy. Alafu namba sita Baridi Zuchu pamoja na Divoice, bonge moja la ngoma. Namba saba Nasinzia, hii ni remix ya kwake Nameless pamoja na Marioo. Alafu namba nane ni Natulizana, hii ni official lyric. Namba tisa ni kwake Miriam Chirwa. Namba 10 ni kwake Eni na Fina na Kuamini. Kwa hiyo tunaona katika hii top 10 Diamond Platnumz ameingiza ngoma mbili, Zuchu ameingiza ngoma moja na pia Darasa la Saba ya kwake Mbosso ikifanya vizuri. Sasa maoni ya mashabiki baada ya ngoma hii kufanya vizuri katika upande huu wa YouTube. Mmoja anasema kwamba the guy knows how to invest in music video. Manake jamaa anajua ni jinsi gani ya kuwekeza katika video, yani music video. Aha, maana ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza anamfikia Diamond katika kuwekeza. Mmoja anasema kwamba amekopi melody, this brother real invest in his music, kwa maana ya kwamba huyu jamaa ameinvest sana katika mziki wake. Mmoja anasema kwamba yani kila ni comment nyimbo Diamond sije kupata like. Mwingine anasema kwamba kweli shabiki wa Simba tokea enzi za Kamwambie hadi Natulizana, tujuane hapa au sio? Kwa hiyo mmoja anasema kama unaamini kakopi King Kiba na Nandy, dinya like. Maana yake ni kwamba amekopi melody ya Alikiba pamoja na Nandy. Yani kila mmoja anasema who is here in Rwanda since I started watching Diamond music I haven't missed a like. Mmoja akasema you are the best, I love your song very much from Haiti. Kwa hiyo kuna hadi mashabiki kutokea Haiti. Mmoja anasema kwamba Simba akasababisha vikali sana kwenye video. Mmoja akasema anyone listen the song by me I'm from USA I like Diamond Platnumz. Mmoja anasema Diamond is a rare precious stone, manake Diamond ni jiwe la thamani ambalo halipatikani kirahisi. 1 million Simba King of Africa. Mmoja anasema asante sana kaka, unawakilisha sana jamani, napenda sana kukuona unafanikiwa. Mwingine anasema kwamba Watanzania wote tukusanyike hapa, kuna mkutano wa mashabiki wa Simba aka Simba. Yani Diamond akitoa nyimbo haizi niangusha, every day ni hit song, yani kila akitoa ngoma ni hit song. Jamani, kama umekubali wimbo huu gonga like Kigali Rwanda, tunatulizana munipe like. Mmoja akasema kwamba Team Diamond tia like hapa. Wa kwanza kutokea pale DRC Congo anasema aje kuona ngoma kali kama hii. Mmoja akasema kwamba kama naamini huyu ndio Video King hit song gonga like. Mwingine sema basi hata mimi Mtanzania kutokea Kigoma nipeni like. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, tunaona katika upande wa social media kama Instagram nadhani hilo jambo bado hawajaripoti, lakini nimeamka leo nimeangalia, ninaona Diamond Platnumz amefanya makubwa sana kwa sababu kushika namba moja on trending sio mchezo sasa hivi. Trending sasa hivi ni za kupambana sana. Watu wanapambana kweli kweli kushika Trending za YouTube. Na tunaona ukiachilia mbali na ngoma hiyo kufanya vizuri katika upande wa YouTube, pia ni namba moja katika upande wa Shazam, ambapo upande wa Shazam huko bana wanasema Shazam Top Songs Tanzania All Chart, Diamond na Tulizana, Miki Miss Mind, kuna nyimbo nyingine kibao akiwa pia Zuchu, Sushi B, Fresh Boys, Dayo sio bure. Kwa hiyo inafanya vizuri, kwa hiyo ni most Shazam song right now. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, aliweka pia rekodi kushika na mmoja katika nyimbo zinazotrend, yani audio zinazotrend katika upande wa Instagram. Kwa hiyo namba moja na namba mbili ni sound ya Simba, yani ni hiyo hiyo inatulizana. Kwa hiyo tunaona katika upande pia wa trending ngoma hii imefanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kufikia hapo ni kwamba Simba hana mpinzani kwa sasa, kwa sababu yeye ndiyo top, au sio? Yani yeye ndiyo top kwa sababu tangu ngoma itoke imefanya mazuri sana. Kumbuka ni siku 5 zimepita, na kwa namna moja ama nyingine aliwaambia wanaume kwamba katika siku hii ya Valentine, kwa niaba ya wanaume nimeagizwa kuambia kuwa zawadi kuspoiliana ni kwa pande zote mbili, lakini pia wamesema kuwa zawadi za kupeana boxer na vesti wamezichoka, tunataka zawadi za kishindo. Kwa hiyo amewaambia wanawake kwamba kwa niaba ya wanaume ametumwa. Kwa hiyo mambo ya kupeana si boxer na vesti haitakiwi kabisa. Ukiachilia mbali na hivyo tunaona akamshukuru pia yule video vixen wake Chimai HK ambaye anasema kwamba thank you for your outstanding performance. Shaimai Eshakal. Haya jamani, peji yake hiyo ipumzisheni sasa, maana mtaniwa huko DM kwa kuomba peji yake. Kwa watu wanaulizia peji ya huyu mwanadada, na hapo awali alikuwa na followers wachache, lakini sasa hivi tunaona ana followers 124,000 kwenye upande wake wa Instagram. Lakini tunaona huyu ndio video vixen wetu bana, huyu ndio video vixen wetu kiukweli amenoga kweli kweli, na ukitazama vizuri ni mwanadada kiukweli ameumbika kila idara, na Diamond ameamua kumtumia huyu mwanadada, na mwanadada huyu kama kwa ufahamu ni kwamba ni msomi mzuri sana, au sio? Ni msomi mzuri sana na kwao ni Dubai. Kwa hiyo ni anatokea kwenye familia ya kitajiri, yani sio familia ya kawaida kawaida. Kwa hiyo huyu ndiye ametumika katika hii video ya Natulizana. Lakini pia tunaona akaandika Natulizana official video Happy Valentine in advance. Kwa hiyo alitoa ngoma hii kwa ajili ya Valentine na watu waliipokea kwa mikono miwili na hawajamwangusha. Sina maneno mengi, unalipi la kuzungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz kushika namba moja on trend katika upande wa YouTube? Dondosha maoni yako kisha nabonyeza alama nyekundu ili kusubscribe.